Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na SemaNaCitizen, na tunauliza je, wanaume wako tayari kutumia dawa za kupanga uzazi humu nchini? Tunauliza swali hilo kwani Kenya imechaguliwa kuwa sehemu ya utafiti wa vidonge vya uzazi kwa mpango wa wanaume. Nchi nyingine ambazo zinaungana na Kenya ni Uingereza, Italia na Chile, ambapo wanaume watatakiwa kumeza dawa hizo kila siku. Lakini kulizungumzia swala hilo kwa kina ndani ya studio niko na Dr. Ignatius Kibe. Karibu sana daktari.
Asante sana mwana.
Naam, na upande wa pili pale niko na mshauri nasaha Linet Kadzo ambaye atakuwa anazungumza akitueleza kwa kina, je, athari pengine ya kutopanga uzazi ni ipi katika jamii na masala mengine. Karibu sana.
Shukran.
Na basi kabla ya kuanza kuzungumza na wageni wangu ndani ya studio, awali nilikuwa nimepata fursa ya kuzungumza na Dr. Dan Kulova ambaye kwa muktasari tu anatueleza kuhusiana na tembe hizo za mpango wa uzazi kwa wanaume.
Mwanamume akimeza tembe hii ya birth control inapunguza zile mbegu za sperms ambazo zahitajika kuweza kupata mtoto wakati wa ngono. Family planning za kiume zimefanyiwa utafiti huko kwa Amerika na pia Europe, Na tumejua kwamba kwa hizi utafiti ambazo zilitokea tulionyeshwa kwamba wengine wao walipata shida ya moyo, wengine walipata shida ya ngozi inaitwa acne, ngozi inakuwa ngumu na inakuwa kama imekauka kiasi, na wengine wao walipata madhara kama ya cholesterol kuwa juu kidogo, na madhara ya heart problems yalitokea baadaye. Na ile dawa ambayo ilitumika, mwanamume akimeza tembe hii ya birth control inapunguza zile mbegu za sperms ambazo zahitajika kuweza kupata mtoto wakati wa ngono. Dawa hii ikitumika na uache kutumia, sperm count inarudi yenyewe to normal. So watu wasiogope kwamba nikiitumia na sperm count imeenda chini zaidi, wasifikirie kwamba itakaa pale pale. It is a reversible effect. Ni kitu ambacho ni kizuri, ni utafiti wa kisayansi, kinaweza tusaidia ili tuweze kusaidia families zao waweze kupanga uzazi. Na utafiti huo ukishafanyika kwa watu wa Afrika, ni vizuri tuweze kukichukua in a positive way, kama the benefits zita outweigh the risks.
Naam, daktari huyo ni Dr. Dan Kulova ambaye ni mtaalam wa masala ya uzazi akitueleza kwa muktasari tu kuhusiana na tembe hizo ambazo wanaume wanastahili kuzitumia kama njia moja ya kupanga uzazi. Sasa basi, kuanza kuzamia mada, daktari, nataka utueleze tu kwa muktasari, mbali na tembe hii ambayo iko katika majaribio itakuja kutumika, ni njia zipi nyingine ambazo wanaume wanastahili kuzitumia ili kusaidia wanawake katika kupanga uzazi?
Asante sana mwana. Nimeshukuru. Kwanza mi nataka kusema kwamba sipendi hata hii mada, sipendi. Kwa nini? Nani alisema tuko na tabu hiyo kubwa ya kupanga uzazi? Sisemi iondolewe, lakini ni kama kuna mtu ama watu ama nchi fulani zinatupush, zinatuelekeza, kwa nini Kenya ichaguliwe? Nchi zote ni 200, kwa nini Kenya?
Lakini daktari, hata kwa wakati huu sisi wanawake tunatumia mpango wa uzazi, ndio maana pia tunadhani wanaume pia itakuwa bora iwapo nao watatusaidia katika swala hili, manake familia ni watu wawili, ni baba na mama na.
Ndio, ni wengi wa kweli kabisa, sikatai hayo, lakini ukiwauliza kwa wanawake 100 wale wanatumia mbinu ama namna kadhaa za kupanga uzazi, muulize nini unatumia, inafanya kazi namna gani, mechanism of action, side effect, hawajui. Ni kitu kimetolewa Ulaya, tumeletewa sisi, na sisi ni kutafuna na kumeza. Sio wengi wamejiuliza. Unasikia mtu anasema ati mimi nataka kupanga uzazi ili nitajirike kabla ya kupata mtoto. Nani alisema hayo? Kupata mtoto kisha baadaye ugonjeke ama uwe na accident. Hii utajiri ambao unatafuta utajiri ili ulee mtoto ni theory, hii ni mirage, ni kitu unafikiria. Utajiri ni mambo ya umungu.
Lakini saa ingine, wakati mwingine daktari, sio kuwa mtu anataka kuwa tajiri, unataka kupanga pia. Manake umepata ujauzito ukazaa, ukijifungua tunajua kwamba uko katika uwezekano mkubwa wa kupata mtoto mwingine pindi utakapomaliza 40. Hatutaki watoto wetu wafatane fatane vile, ndio maana unaona watu wengine wanapanga uzazi.
Kweli kabisa. Kuna mambo ingine kama elimu, kama programu zingine, kama kazi ambazo mtu lazima aangazie na aangalie kabla ya kupata mtoto, lakini imekuwa kama ni ugonjwa mkubwa kuliko hata saratani. Hey, mambo ya kupanga uzazi, mtu anapewa madawa na meza, mtu anadungwa mashindano hajui ni nini. Sasa hiyo mimi nasema ni vizuri watu kwanza waelimishwe kabisa. Kuna nchi zingine kama vile Canada sasa hivi wanatafuta watu. Kuna nchi zingine kama vile Japan. Sasa hivi Japan inatafuta wafanyakazi. Kwa nini Kenya iwe ndio inalengwa, ndio ati kwa nchi dunia mzima, nchi 200, Kenya ni 1 ya 3.
Si unajua lazima kuwe na watu ambao watatumika katika utafiti, ndio maana Kenya ikawekwa. Sawa basi, nimekuuliza utueleze mbinu ambazo tunaweza kuzitumia, lakini wewe unaonekana tayari umekataa kwamba wanaume wasitumie dawa hizi za kupanga uzazi.
Wasitumie
Ni sawa, tutarudi kwako utueleze, lakini lazima tuzijue, maanake kuna ule mwingine ambaye yuko nyumbani na anataka kutumia mbinu hizo.
haya.
Kabla ya kutueleza Bi Kadzo, tueleze maoni yako kuhusiana na mpango huu wa uzazi kwa wanaume.
Wajua siku zote ukirusha mahindi, si ati kwamba umewaita kuku watakuja wenyewe, kisha watakuja kuyadona, basi uchague yule wa kushika umshike. Hili jambo lililetwa na wazungu, lakini sisi sana tumelishabikia. Sijasema wasifanye, manake hata nikisema wasifanye watafanya, lakini kuna mambo huwa twasema, kaa na mkeo kwanza, shauriana na mkeo kwanza, usiseme umeshurutishwa kufanya jambo, kisha mtakapoelewana na hili jambo nalifanya kwa sababu gani, nitakapolima shamba nataka kulifanyia nini? Sasa nitakapoyasema yale na tuelewane na mume wangu na akubali. Manake mara nyingi sana wanawake twafanya family planning, lakini kuna wale hawawezi kuzifanya hizi family planning kwa sababu ya pressure. Mtu ana pressure inashindikana kabisa kufanya family planning. Akishurutiana, akiambiana na mumewe kama inawezekana. Manake sasa twasema kwa nini vitu hivi havifanywi, lakini hapa kwetu vyafanywa. Na pia nalikataa kwa sababu hati si ati kwamba nalikataa kabisa. Kuna jambo ambalo hawa wanaume wenyewe wajukuu zangu wanasema afadhali ije family planning, angalau kule nje nitakwenda, lakini sitazaa. Manake nikienda nazaa sana.
Sasa
Lakini nikifanyiwa hivi, basi kule nitakuwa naenda tu kwa raha zangu kuzaa sizaa. Sasa waona mambo yaleta, waona yafaa kisha hayafai. Sasa hapa tuko katikati, huku kwa teteleza na huku kwa teleza, na tunataka kushika twende nani? Twende mbele. Lakini je, itampa nini faida haswa yule anayetaka kulifanya hili jambo? Ama itampa nini hasara haswa yule anayetaka kulifanya hili jambo? Je, nyumba nyingi zitasambaratika ama ndoa nyingi zitaachana? Manake tukiangalia katika hizi dawa kama ulivyompa mfano huyu daktari autoe, ziko aina nyingi, ziko za kumeza, ziko za kudungwa, ziko za kuwekwa. Ni zipi ambazo ni nzuri na zipi ambazo ni mbaya? Huwa daktari anakuambia kabisa, ukifanya hii itakufanyia hii, ukifanya hii. Je, na kama hawa wakizifanya ama wanaogopa, je, akizifanya hiyo nini nao watalegea kama sisi tunavyolegea?
aya, sawa basi,
Kumbe mnajua mkizitumia mnalegea.
kabla tuende huko, Kadzo, wewe unaziunga mkono ama maoni yako? Maanake nakuona uko 50-50 ama tutabakia hapo hapo?
Wacha niseme nisije nikatoka pale nikapurwa mawe. Nataka kulieka kwa hivi. Hakuna aliambiwa fungua hii chupa ya pombe iko hapa, nataka uifungue. Na nia yako wewe mwenyewe hii pombe utaifungue yuni. Lao huna basi taka kama hii glasi ya maji vile iko hapa. Ishaekwa hapa. Nikitaka mimi mwenyewe nitainwa. Nisipotaka itabaki pale rudi. Sasa kitu ni kusema, maanake tukisema hayatafanywa yafanywa. Sasa je, yakifanywa ni kwa uzuri kwa ubaya? Nia yangu mimi nataka kusema hivi, ni vizuri wafanye na pia siwashurutishi sana wafanye.
Haya, sawa sawa basi daktari, tunapumzika kidogo, lakini tutakaporudi itakuwa ni fursa yako utueleze. Mwanzo pengine tudokezee tu, maanake kuna mwingine mwanamke anaangalia pale, amejaribu mbinu moja ya uzazi ikamshinda. Tueleze tu wanawake mbinu zao ni hizi na wanaume zao ni hizi, kisha tuje tuanze kuzichambua kwa kina. Mtazamaji, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.